KASI Media. Wow.
Baada ya kushuhudia Harmonize pamoja na Diamond na wasanii wengine kutokea hapa Tanzania wakienda nchini Marekani na kufanya show zao ambazo zilikuwa zikileta mitafaruku na mijadiliano mikubwa sana kutokana na watu ambao wanakuwa wanahudhuria katika hizo show, wengine wakisema kwamba watu ni wachache, wengine wakisema kwamba wanaenda kule mpaka kwenye party za watu labda za familia hivi kutokana na idadi ya watu ambao wanakuwa hudhuria. Awamu hii hapa msanii kutoka katika lebo ya WCB, hitmaker wa ngoma ya Kwikwi, Zuchu, naye ametangaza rasmi mwezi ujao naye atakuwa na show yake ama tour katika nchi ya Marekani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameshare ratiba yake na kuandika ujumbe ambao nataka nikusomee hapa. Ameandika kwamba "My good people gang, November is final a chamber." Akaweka emoji fulani hivi ya kucheka, akaandika kwamba "So thrilled to announce my first ever USA tour in this November. Kindly support your city and show up for your girl." Akaandika Novemba 18 atakuwa katika mji wa Houston. Alafu Novemba 24 akaandika kwamba atakuwepo katika mji wa Seattle. Novemba 25 akaandika atakuwa katika mji wa DMV. Novemba 26 atakuwa New York. Akaandika tena New York, kwa maana hapa inawezekana akafanya show mbili katika mji wa New York. Kama inawezekana kwamba Disemba 3 atakuwa katika mji wa Dallas, Texas. Akaandika pia "Get your ticket now." Akawatagi hapa, nadhani ni management yao ambayo watakuwa wanamsimamia huko kwa maana ya Jabal Entertainment. Nitakusomea hizi comment ambazo watu wameziandika hapa, lakini watu wamejaribu kuandika kila ambacho Zuchu anaenda kukifanya katika nchi ya Marekani kwa maana ya tour. Zuchu anakuwa ndo tour yake ya kwanza kuifanya katika nchi ya Marekani, lakini hajawahi huko before, na wasanii wa kike hapa Tanzania wengi wamekuwa hatuoni show zao huko kwa maana nchi za watu. Tumekuwa tukishuhudia hizi show zao za hapa Tanzania, unakuta labda tamasha la Fiesta ndo tunaona wasanii wetu, lakini kushuhudia msanii wa kike anaandaa event yake ama tour yake imekuwa ni kitu kigumu sana, lakini kwa Zuchu ameamua kuthubutu na watu wanasubiria waone kila ambacho Zuchu atakifanya kwa maana ya show zake huko Marekani. Atajaza ama naye atakuwa kama kila ambacho tumeona kwa wasanii wengine wa kiume huko. Unaenda kwenye show lakini unakutana na watu wanne watano. Kwa hiyo ni kipi ambacho kitatokea? Lakini watu wengi sana wengine wameombea kila ambacho Zuchu apate watu wawe wengi kama Mtanzania mwenzetu, kama ilivyo kwa wasanii kutokea Nigeria, na yeye apate watu. Una maoni gani katika hili? Toa comment yako hapo katika sehemu ya comment, unaambie show ya Zuchu unaizungumza vipi huko Nigeria. Jina langu kutoka V Galaxy 96, Victor Madaha. Hii hapa ni KASI Media, mimi na sign out. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.